Reli hii ndio inawagawanisha wenyeji wa eneo la Mariashoni na Aremi. Reli ambayo kufikia sasa imewaweka wenyeji hawa katika njia panda. Sababu ni kwamba wakimbizi wa kata ya Aremi walijengewa makwao na serikali katika operesheni Rudi Nyumbani, na wale wanaoishi kata ya Mariashoni wakiwemo maskwota hadi sasa hawajanufaika chochote.
Tika sana. Hapa chini ukiangalia manyumba zinametameta kabisa. Na sisi ni raia ya Kenya yote. Sasa hatujui what is happening.
James Mwangi ni mkimbizi wa ndani kwa ndani anayetoka kata ya Aremi, jengewa nyumba na kupewa katika mpango wa operesheni Rudi Nyumbani, na sasa anaishi na wanawe wawili.
Tumebadilika sana, tumepewa vitu mingi, tumepewa ng'ombe, mbuzi, tumeendelea kawaida, sasa imerudi kawaida.
Katika eneo la Mariashoni, maisha si ya kawaida kwa Mama Kipropa ama Nancy Chebet. Ana watoto wanne na nyumba hii ndiyo anayoishi yeye. Hata sehemu ya kuweka viti imekosekana, ni chumba ambacho makazi na jikoni. Yeye ni mmoja wa maskwota na wakimbizi wa ndani kwa ndani ambao miaka 5 baadaye hawana la kufurahia.
Kama tungekuwa tunaaminiana, najua vile hao wamejenga upande wa chini na sisi hatujajengewa. Sasa hapo hakuna kuaminiana hata.
Naye Komen Kimosop ameishi katika chumba hiki kimoja katika afisi ya chifu eneo hili la Mariashoni kwa muda wa miaka 5. Hasira na huzuni ndizo bado anazokabiliana nazo hadi sasa. Wanasema ulegevu wa serikali ya kutoweza kutimiza ahadi ya kuwapa makao mapya wakimbizi wa ndani na maskwota huenda italegeza nyuma suala la amani na upatanishi.
Kusaidiwa hata sisi venye wale wamesaidiwa, ndio imani ikuje pamoja na umoja ikuje pamoja.
Wajaribu sana waangalie equality, wa resettle kama ni IDPs wafanye equality so that tunataka ku move Kenya forward.
Ukiona ile communities wanakaa hapa, karibu Kenya mzima iko hapa. Kwa hivyo mimi naona mambo ya furugu haisaidii chochote.
So kwa hivyo kuna shida. So pole.
Zipporah Karani nikiripotia KTN kutoka kaunti ya Nakuru.